Huzuni imetanda katika eneo la Kamwimbi, wadi ya Igambang'ombe, kaunti ya Tharaka-Nithi, baada ya watu wasiojulikana kuvamia makazi ya familia moja na kusababisha vifo vya watu wawili huku wengine wakijeruhiwa.
Si mara ya kwanza, si ya pili, na tuoni haki kwa sababu sisi hatuna pesa na wao wako na pesa.
Pia pale wakati nilipigiwa simu na my sister, kaenda hapo kwanza, nilipata mtu wa kwanza akiwa hapo kwa gate, hapo karibu kwa gate ndani kidogo, kama ameroa damu uso kila mahali na kichwa kama imepasuliwa.
Nyumba huko kitchen nikipika chakula, nikasikia risasi ikilipuliwa, nikashout sana. Kutoka hapo kulitoka kakijana kengine pande hiyo ingine, akaniambia kuna kitu inaendelea nje.
Kamanda wa polisi wa kaunti hii ya Zacchaeus Ngeno amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kusema uchunguzi umeanzishwa kubaini waliohusika.
At about 1900 hours, an unknown number of thugs attacked the homestead of one Vivian Mawira in Kamwimbi, around Kamwimbi Market, and did fatally attacked her mother, one Deborah Muthoni Nyaga, 68 years old, and another one, Duncan Namo, 34 years, and as well injured another one, a watchman called Shadrach Lukman, a 36 years old man. So up to today, the attack was actually, or they were injured by use of
Familia hiyo iliyoathirika sasa inaitaka serikali kuhakikisha haki imetendeka kwa wahanga na kuimarisha usalama katika eneo hilo.
Mimi naomba tu serikali ama tu ene bonde anajua vile tunaweza pata tu haki. Watchman wangu aliuawa, mama akauawa. Kuna another watchman alipigwa risasi ya mguu, kuna mwingine ako na risasi ya kichwa, sasa yako referral.
Ningeomba vyombo vya usalama wajaribu watuwekee usalama juu mahali imefika sasa. Watu wanauawa kama kuku, hiyo maneno ya haituweki vizuri. Kama sasa sisi hatujui tutalala wapi, hatujui tutalala wapi juu sasa hao watu walitoroka, hakuna mtu tumesikia amekamatwa, tujui wako wapi. So naomba tu vyombo vya usalama vijaribu kutusaidia, watupee usalama.
Nikiripotia Chuka University Radio, jina langu ni Maslin Juma.